Tuko kwenye kipindi ama msimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa ambao umeanza na tayari uandikishaji umeanza leo kwa kuandikisha wapiga kura. Sasa tumeona tuwaite ili kidogo tuweze kuelimisha wananchi waweze kufahamu. Uandikishaji huu unahusu kuandikisha orodha ya wapiga kura kwenye daftari la mkazi. Sasa kuna wananchi wengi wao walishajiandikisha vitambulisho vya mpiga kura vile vinavyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ni vyema Watanzania wakaelewa kwamba kuwa na kadi ile ya mpiga kura haikupi uhalali wa kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Uhalali wa kupiga kura kwenye serikali za mitaa unatokana na mwananchi kujiandikisha kwenye daftari la mkazi ambalo limeanza leo. Sasa leo imeanza uandikishaji. Uandikishaji huo umeelezwa kwenye kanuni za uchaguzi na fasiri ambayo imetafsiri hiyo kanuni kuhusu uandikishaji, ni nani anafaa kuandikishwa kuwa mpiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ili mtu awe mpiga kura katika mtaa husika, lazima awe mkazi, kwa maana ana kaya au anaishi kwenye kaya husika au anaishi kwenye taasisi. Kama sisi ambavyo Chadema tuko hapa, mimi ninatoka kwenye taasisi ambayo iko kwenye mtaa wa Nyerere. Kwa hiyo mfanyakazi wa taasisi hii aliyoko hapa anayo haki ya kujiandikisha. Sasa ni vyema wananchi wakajua kwamba wanayo haki ya kwenda kujiandikisha. Lakini pia ni vyema wananchi wakajua kwamba kutokujiandikisha kwao kutapelekea kupata viongozi ambao hawajatokana na wao. Kwa hiyo ni vyema wakajiandikishe. Serikali ya mtaa, serikali ya kijiji ni serikali kama ilivyo serikali kuu, yenye mamlaka kamili, yenye kukopa, yenye kukopesheka, yenye kushtaki, yenye kushtakiwa, yenye rasilimali. Na ndio imebeba msingi wa serikali kuu kwa sababu yenyewe ndio inaanzia chini. Kwa hiyo ni wasii na niwaombe wananchi wakajitokeze kweli kweli kwenda kujiandikisha. Sasa katika uandikishaji huu ambao umeanza leo, ziko changamoto baadhi tumeanza kuzibaini ambazo ni vyema sasa niwatake wasimamizi wa uchaguzi kwenye kanda yangu, kwenye mikoa hii na kwenye majimbo haya 25, wawaambie wasimamizi wasaidizi wasimamie zoezi hili kwa mujibu wa sheria inataka nini. Yako maeneo ambayo tumeona baadhi ya watu sasa ukienda watu wanaanza kuuliza unatoka wapi? Huyu hatumfahamu. Kanuni haisemi huo unamfahamu. Hakuna kipengele kwenye kanuni ama mwongozo unaosema anaenda kujiandikisha huo unamfahamu. Inasema hawe na kaya au anaishi kwenye kaya au yuko kwenye taasisi iliyoko kwenye mtaa ama kijiji au kitongoji husika. Kwa hiyo hilo swala tumeanza kuona kama changamoto ambayo ni vyema hawa wasimamizi wa uchaguzi ambao ni wakurugenzi wa halmashauri wakawaambia wasimamizi wasaidizi ambao ni watendaji wa kata na wale wanaowasaidia ambao ni watendaji wa mitaa, hilo jambo liache mara moja. Kwa sababu hata kwangu asubuhi niliona lianza kujitokeza kuhojiwa, wewe hatukufahamu. Swala hili sio la kufahamiana kwa jina, kwa sababu Watanzania ni wengi, hakuna orodha ya kufahamiana. Kuna orodha ya kujiandikisha wapiga kura halali kwa mujibu wa kanuni na sheria za uchaguzi huu. Kwa hiyo la kwanza nilitaka niliweke sawa sawa. Jambo la pili ni kuhusu swala la uhamasishaji. Mpaka sasa hali ya uhamasishaji iko chini sana. Tuliambiwa kwamba kuna taasisi zimeteuliwa kwa ajili ya kufanya uhamasishaji. Tumejaribu kufuatilia kwenye majimbo yetu yote 25, mpaka sasa ni maeneo machache sana kumepatikana taarifa ya hizo taasisi kusikia zinatangaza. Na hata hapa kwa Tabora mjini, nyinyi waandishi wa habari mkipita kaojini hizo taasisi, hakuna ambako tumesikia yakitolewa matangazo ya kuhamasisha wananchi waende kujiandikisha. Tunajiuliza hizo taasisi ziko wapi? Ni taasisi zipi? Na kama hizo taasisi ziliteuliwa kwa lengo mahususi la kuhamasisha, kwa nini hazihamasishi? Lakini pia tutoe mwito kwa wasimamizi wa uchaguzi, kwa sababu ni wakurugenzi, wanazo PA kwenye halmashauri, wanavyo vyombo vya kutangazia, wanayo magari, wanayo rasilimali fedha, watoe hayo magari, wapite mitaani, watangazie wananchi, waende wajiandikishe. Lakini pia nitumie wasaa huu kutoa mwito na ombi kwa taasisi mbalimbali zikiwemo taasisi za kidini. Niwaombe mashehe, niwaombe maimamu, niwaombe wachungaji, niwaombe mapadri, viongozi wote wa dini kupitia nyumba za ibada wawatangazie waumini wakajiandikishe kwenye ili daftari la mpiga kura, daftari la mkazi, ili waweze kuchagua viongozi wao. Ninaelekeza makatibu wa wilaya wa Chadema kesho wapeleke barua za mikutano.
Kwenye ofisi za ma OCD tutafanya mikutano, wapeleke barua ili tujue wanatuzuia kwa sababu gani. Kama Nchimbi anazunguka nchini anafanya mikutano, kama wao CCM kwa kutumia miamvuli ya uongozi wanazunguka, iweje Chadema, iweje vyama vingine vizuiwe kufanya mikutano? Kwa hiyo ninawaelekeza makatibu wa wilaya wapeleke taarifa ya kufanya mikutano kwenye kila wilaya, na tutafanya mikutano.